Hujambo ndugu msikilizaji na karibu. Na katika muda huu mimi ni wako Zakai Chubaka Pascale, karibu kukujuza mengi yanayoendelea katika maeneo kadhaa. Hii ni Radio Television Ngyoku International. Usikose kuweza kulike, kujiabone, lakini pia kuweza kushare, yani kusambazia wengine na kucomment kulingana na yale tutakayokwenda kuyazungumza. Na hivi punde hivi karibuni tumekuja kukujuza kulingana na hali ambayo inaendelea kuripotiwa mashariki mwa DRC, hasa katika mkoa wa Kivu Kusini na mkoa wa Kivu Kaskazini. Mojawapo ni mapigano makali yameweza kuripotiwa katika bonde la mto Ruzizi mashariki mwa DRC kwenye mkoa wa Kivu Kusini la Uvira, na mapigano mengine yameweza kuripotiwa katika vijiji kadhaa katika tarafa la Fizi. Mapigano haya ambayo yalikwenda kuanza hivi karibuni katika bonde la mto Ruzizi, ambayo yalikwenda kuhusishwa maeneo kadhaa mkiwemo eneo la Kirungu, Kyamata, Kabunambo, Kingurwe na Sange, ambako wengi kati ya wakazi wa maeneo haya wameweza kujiondoa maeneo yao kutokana na milioni ya bunduki nzito nzito na kali ambazo zinaendelea kusikika huku nyinginezo zikianguka katikati ya raia, hali ambayo imesababisha wasiwasi nyingi katika maeneo ya vijiji kadhaa mkiwemo vijiji vya Kirungu, ambacho kijiji hiki cha Kirungu hivi karibuni kiliweza kuripotiwa kuingia mikononi mwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, lakini wazalendo wanaoungwa mkono na serikali ya DRC mkiwemo vikosi vya FARDC vinavyojulikana kama Ibu wameweza kushambulia ngome kadhaa za waasi wa M23 walizokuwa wakizishimika katika bonde la mto Ruzizi. Ngome hizo ambazo ziliweza kushambuliwa kwa mabomu yenye uzito, lakini pia na kuweza kushambuliwa kwa ripoti nyingine zilizoweza kuthibitisha jeshi la FARDC limeweza pia kutumia ndege zisizo na rubani zijulikanazo kama drone. Hali hii inaendelea kuwa mbovu na kuleta wasiwasi katika jiji la Uvira, jiji kuu, jiji ambalo linajulikana kama kuu la jimbo kwa muda la jimbo la Kivu Kusini, baada ya waasi wa M23 kuteka mji wa Bukavu mnamo mwezi Januari mwaka 2025. Hali hii inaendelea kuwa ngumu hasa katika vijiji kadhaa vya Kirungu, Kyamata, Kabunambo na Kingurwe na Sange na maeneo mengine ambayo hali inaendelea kuwa mbovu. Wakati hayo yote yakiendelea katika bonde la mto Ruzizi, msikilizaji, tukujuze kuwa bonde hili lina umaarufu kutokana na kuwa ni bonde lililoko na mipaka kadhaa, huku lakini pia likiwa na mipaka ya nchi mbili mkiwemo nchi ya Rwanda na nchi ya Burundi. Bonde hili la mto Ruzizi linao mpaka mkubwa ambao unapatikana katika maeneo ya Kamanyola. Mpaka huu ni kati ya DRC na Rwanda, lakini pia kuna mipaka nyingineyo ambayo iliyoko kwenye bonde la mto Ruzizi ambayo mengi hayajulikani kitaifa aidha kimataifa, lakini kwa baadhi ya wakazi wanaoishi katika eneo hili la bonde la mto Ruzizi wanatumia maeneo mengi kupenya kujiingiza katika nchi za Burundi na Rwanda. Hata hivyo, kuna mpaka wa Gatumba wa Kavimvira ambao ni mpaka wa DRC na Burundi. Mpaka huu ni kama mwanzo wa bonde la mto Ruzizi kuelekea hadi Kamanyola ambako ndiko kuna mpaka mwingine wa DRC na Rwanda. Kati hayo yote yakiendelea katika bonde la mto Ruzizi katika tarafa la Fizi, mapigano yameweza kuripotiwa katika maeneo kadhaa, huku mkiwemo eneo la Minembwe ambako jeshi la FARDC wanaoshirikiana na wazalendo wameweza kuripotiwa kuendesha mapigano katika vijiji vinavyozunguka mji wa Minembwe, huku kukiripotiwa uwezekano mkubwa wa jeshi la FARDC kuweza kuushika mji wa Minembwe na kuwafukuza wanamgambo na waasi wa M23 wanaoungana na vikundi kadhaa vinavyopatikana kwenye nyanda za juu za Fizi, Mwenga na Uvira, mojawapo ikiwemo ni wale wa Red Tabara, Twirwaneho, Ngumino na nyinginezo kadhaa mkiwemo RDF ambao wanajiunga kwa pamoja, lakini pia kwa ushirikiano wa M23 AFC ya Corneille Nangaa ambao inaungwa mkono na Rwanda. Mapigano hayo yameendeshwa kwa miongo kadhaa, huku ikiwa ni baada ya wapiganaji wa wazalendo wanaoungwa mkono na serikali kuteka maeneo ya Mikenge na maeneo mengine ambayo yalikuwa yakishikiliwa na waasi hawa wa M23 Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara.
Mengi tutakujuza hapo baadaye. Mimi ni Zakayo Chubaka Pascal, karibu kuendelea kuungana nami mwanzo hadi mwisho. Kama nilivyokujuza, usikose kujiabonner, kulike pia na kucomment. Niseme asante.